Hii ndio sababu ya sisi kuletwa kwenye hii dunia, kuja kusimamisha ibada, kuja kumwabudu Allah azza wa jalla, kuja kujitengezea janna yetu kwenye hii dunia. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hii ibada ambazo Mwenyezi Mungu amekuamrisha, muombe Allah azza wa jalla akuwezeshe kufanya hizo ibada kwa namna na kwa njia ambazo zinamridhisha yeye Allah azza wa jalla. Naam, binadamu anahitaji kumwomba Allah usaidizi katika ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka mafunzo wazi ya namna ibada inaweza kuwa ibada. Naam, sharti mbili zikipatikana inakuwa ni ibada na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikubali hiyo ibada. Masharti gani hizo mbili? Naam, masharti mbili binadamu ikipatikana kwenye ibada zake Allah Subhanahu wa Ta'ala anazikubali. Naam, al-ikhlas wal-mutabaa. Sikize vijana, sharti mbili daima zilazimiane katika ibada zako. Bila hizi mbili utakuwa unajisumbua kufanya ibada. Lazima zipatikane sharti hizi mbili. Al-ikhlas, jambo la kwanza kwenye kila ibada zako, mtakasie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla peke yake. Al-ikhlas. Jambo la pili, wal-mutabaa. Ni nini mutabaa? Ni zile ibada unazozitekeleza yawe ni katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokufunza. Zile ibada unazozifanya ziwe ni ibada ambazo amekuja nazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiulizwa kwa nini wafanya hivi, uweze kujibu kusema ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anafanya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amenifunza. Ibada zako zitakuwa katika hali nzuri. Al-ikhlas wal mutabaa ipatikane kwenye ibada zako zote. Usijikute unafanya ibada ukiulizwa, naam, useme wacha nika confirm, wacha nikahakikishe kama kweli hii imefanyika, ama nimesikia watu wanafanya na mimi nafanya. La, usiwe hivyo. Muislamu anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu, kwa basira. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Jambo la mwisho ni binadamu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala usaidizi katika kutekeleza ibada zake vizuri alizomwamrisha.